Bado. Mimi naamini kuna maeneo Simba wakienda kuyaboresha, kuna maeneo Simba wakienda kuleta wachezaji wa wasaidizi. Brother, mimi ningekuwa kiongozi wa Simba ningewaambia msicheze ligi ya Tanzania.
Eh? Kwamba Bana, naweza wana Simba, wana Yanga wakaja kwambia bana Dosa embu, eh?
Mbona umeshtuka? Kwa sababu kikosi hiki walichokuwa nacho hivi sasa, kamchukue National ya sasa hii ambayo imefuzwa shirikisho, National akija na kaa.
National. Simba hii akina Anicet Oura, ya kina Clatous Chota Chama, ya kina Libasse Agoye, uichukue National.
Kamchukue JS Kabylie. Kamchukue FAR Rabat ambaye anacheza final CAF Champions League. Akija na Simba hii anakaa. Sasa utaki?
Dosa bana.
Sasa kama utaki wewe,
Ila wewe
mimi football naielewa.
Yaani mchukue National, mchukue Esperance
National huyu ambaye amefuzu shirikisho kamchukue, alafu mumlete Simba kina Libasse Gueye, ya kina Oura, ya kina Loemba, ya kina Chama, National anakaa mapema sana.
na Esperance, Na maana wewe taswira yako Simba ndo anaelekea huko msimu huu
Ndio maana nikasema Simba hivi sasa ana 70% kwa namna alivyojipata kwenye ile misimu ile. Bado akiongeza 30 Simba hii haishikiki.
Itakuwa ya moto.
Tutafuta mtu wa kumfunga paka kengele. Tutatafuta mtu wa kumfunga paka kengele.
Ndo anaelekea, lakini Simba huko uliowataja au National sijui Esperance.
Si ndio anaelekea?
Nani ataelekea huko
Si ndio tunaenda kwenye dirisha la usajili?
Ndo ataelekea pia kimataifa.
Panapovuja si panaonekana. Panapovuja si panaonekana. Ngoja mafundi bomba wa Simba wakatafute spare ya fullback namba 3, wakatafute spare ya namba 6, wakatafute spare ya namba 8, si ndio? Wakatafute spare ya namba 9.
Watu watakimbizana huku mtaani.
Tumuombe Mungu atupe uhai. Tumuombe Mungu atupe uhai.
Kule juu kileleni kwa mnyama Simba kunakupa matumaini gani mnyama kunyanyua makwapa msimu?
Mimi ni rahisi sana kuamini Simba ana uwezo wa kuchukua NBC kuliko CRDB Bank Federation.
Dosa?
Mimi naamini hilo. Sababu ligi hii ni marathon. Kila mtu anatumia advantage ya mwenzake. Simba amekaa juu, si ndio? Lakini Simba hivi sasa dua zake ni kumwombea Yanga asipate matokeo ya aina yoyote zaidi ya alama 3, si ndio? Lakini Yanga pia anaangalia spidi aliyokuwa nayo Simba inaweza ikamchanganya yeye kutaka kumshusha, ama inawezekana yeye ikamchanganya kwa sababu ya matokeo yake ambayo anapata sio mazuri kwenye siku za usoni. Kwa hiyo mimi ukiniambia unaiona wapi Simba ligi kuu ya NBC, ni rahisi kukwambia Simba na nafasi ya kuchukua ubingwa kuliko kuniambia Simba anaenda kuchukua ubingwa CRDB Bank Federation.
Wapo ambao wamesema ana nafasi ya kuyanyakua mataji yote.
Kila mtu ana maoni yake. Kila mtu ana mawazo yake. Binafsi naamini Simba ana njia rahisi ya kuchukua ligi kuu ya NBC kuliko njia rahisi ya kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation.
Dosa, umeitazama Simba inavyocheza ukasema Simba itaenda kuwa miongoni mwa timu tishio, na umeitazama Young Africans inavyocheza. We binafsi huwa hivi sasa una enjoy ukiwa unaangalia timu gani hasa ikiwa inacheza hivi sasa?
Swala la Yanga usiniulize. Swali la Yanga usiniulize. Kama umemaliza maswali ya Simba imetosha.
Yaani mimi nataka tu uniambie timu gani ukiwa una enjoy ile pira biriani, yani entertainment football. Unajua kuna mechi ukiwa unaangalia unasema yes, leo una enjoy kuangalia football. We binafsi sasa.
Yaani Singano umekaa kiunafiki unafiki sana. Nimekwambia Singano, swali lolote linalohusiana na Yanga usiniulize. Maana leo sijajiandaa kabisa kujibu maswali ya Yanga. Leo tuna mchezo mgumu dhidi ya Singida Black Stars. Dua zangu, dua zetu ni kuhakikisha tunakwenda kushinda ule mchezo kwa ajili ya kurejea kileleni. Kwa hiyo maswala nani anacheza mchezo mzuri, nani anacheza mchezo ambao hauvutii, mimi majibu yangu ni yale yale. Hivi sasa ukitafuta miongoni mwa timu inayocheza vizuri kwenye East Africa Mashariki na Kati, sitoacha kuitaja Simba Sports Club.
Dosa?
Yes. Mimi hapa. Sasa utaki? Ngoja basi, utaki?
Mimi naweza nikakubaliana na wewe.
Sasa kama unakubali usiulize tena swali, maliza.
Mimi nataka ni kwamba jibu langu kuhusiana na hiki ambacho
Hey. Sasa wewe jibu lako na lazima ufanye comparison kati ya Yanga na Simba. Mimi nimekwambia miongoni mwa timu inayocheza soka la kuvutia, soka la kiushawishi, soka ambalo ukikaa utasinzia, si ndio?
Na naomba turudie tuiweke sawa sawa kwamba Dosa miongoni mwa timu ambayo
Singano bwana.
Singano imetosha.
Na tuzungumzie hapo kwamba
Nimesema miongoni mwa timu inayocheza mpira mzuri hivi sasa Simba naiweka miongoni mwa vilabu vinavyocheza.
Mpira la kusinzia.
Yes, yani unaweza kuangalia mpira huku unasinzia. Yes.
Burudani.
Sisi watu wa Pwani tuna aina ya kiteo tunakita pweza. Yaani ukimwona mtu anakula pweza gizani, basi ana uhakika na pweza wake. Ndio hiyo Simba. Yaani hivi sasa Simba uiangalie, usiangalie, lakini matokeo atakayokupa ni alama 3 tu. Kwa namna anavyocheza, kwa ari waliokuwa nayo na quality waliokuwa nayo. Yaani hivi sasa ni nadra sana Simba kwenda kupoteza alama moja, iwe ugenini iwe ni nyumbani. Yes.
Kwa hiyo Young Africans hivi mimi binafsi huwa na enjoy sana nikiangalia Young Africans.
Okay. Na mimi pia na enjoy. Mimi pia na enjoy.
So kumwangalia Anicet Oura.
Mimi pia na enjoy. Wewe.
Bwana Dosa, namna ambavyo mambo yanakwenda hivi sasa, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Ulisema ulikataa kwanza kuulizwa kuhusiana na Chama, ukasema hakuna mchezaji ambaye amechukua tuzo za Man of the Match mara 5 mfululizo, ni Chama ndio ameweka historia.
Swala la Chama naendelea kukuambia wewe tena pamoja na tuzo wako.
Tuzo ulipiga naye story juzi.
Nimwambia tuzo eh? Swala la Chama nisiulizwe mimi. Swala la Chama watafuteni wachambuzi wakubwa duniani ambao wanafanya kazi kwenye Canal Sport, ambao wanafanya kazi Sky Sport, ambao wanafanya kazi Super Sport, waulizeni kuhusiana na Chama. Chama ndo mchezaji wa kwanza duniani kuchukua tuzo mara 5 mfululizo, the man of the match. Kwa hiyo mimi mkinipa mzigo wa kumzungumzia Chama utanielemea. Yaani ni sawa sawa nimenyoa upara huu, alafu ukanipa gunia la msumari nilibebe nilifikishe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyo ndio Chama. Tunaweza tukamfananisha na wachezaji wengi, lakini Chama hatumii mdomo kutujibu. Chama anatumia miguu. Wale wote ambao tunamfananisha na Chama hivi sasa, wote tumeamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu kitu alichokifanya Chama kwenye mpira wetu duniani, Bruno Fernandes ya kufanya, si ndio? Grealish ya kufanya, Luka Modric ya kufanya, Kylian Mbappe ya kufanya, si ndio? Kevin De Bruyne ya kufanya. Iweje unakwenda kumfananisha Chama na wachezaji wengine?
Yaani vitu ambavyo Chama amevifanya wachezaji wakubwa duniani wakina Mbappe, wakina Luka Modric hawajafanya.
Hamna alofanya. Sasa hili pia linahitaji nani? Unazi. Wewe ushawahi kumuona Cristiano Ronaldo katangazwa mchezaji bora, mchezaji wa mechi bora mara 5 mfululizo?
Leo ni Messi.
Lionel Messi umeisha kuona?
Yeah. Kwa Chama ni mchezaji bora duniani.
Chama mambo anayoyafanya, mambo aliyoyafanya, hakuna mchezaji ambaye amewahi kuwafanya. Wapo wachezaji wengi bora duniani wamefanya makubwa, lakini hawajafikia level kwenye mechi 5 mfululizo kuchukua nani man of the match. Wapo wachezaji wamechukua Ballon d'Or mara 7, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye rekodi zao hakuna ambaye alijitokeza kuchukua tuzo ya mchezaji bora mara 5 mfululizo. Kwa hiyo binafsi mimi naamini licha ya kuwa wapo wachezaji wakubwa duniani na wapo wanaofanya vizuri, lakini hiki ambacho Chama amekifanya hakuna mtu ambaye amekifanya kwenye sayari ya mpira wa duniani.
Tutarajie kuwa MVP wa ligi yetu, yani most valuable player.
Clatous Chota Chama.
Yani yule mchezaji wanasema wa msimu, yani mchezaji bora.
Clatous Chota Chama. Labda ishi hapa hapa alijowafanya. Lakini kama ukimpa mechi mbili mbele, ni dhahiri Chama anakwenda kuchukua mchezaji bora wa msimu maarufu kama MVP.
Most valuable player.